Mapema hii leo meneja wa TMDA kanda ya Magharibi Christopher Migoha alizungumza na Azam News akieleza kukamatwa kwa shehena hizo za dawa na vifaa tiba.
Lakini vile vile tulikuta vitendanishi ambavyo ni mali ya serikali, na tuligundua kwamba watu wamefanya ujanja, wamefuta ile sehemu ambayo imeandikwa. Kwa mfano kuonyesha hiki kimeandikwa "for government TZ not for sale". Sasa haya maneno wameyakata na kuweka kitu kama hiki, "for in vitro diagnostic use only", ambayo hii ukiibandua unakuta wamekata.
Migoha alisema kumekuwa na matumizi holela ya dawa za kuongeza nguvu za kiume aina ya Vega 100 ambazo hazijasajiliwa. Mamlaka ya TMDA kanda ya Magharibi, mbali na kuwatahadharisha watumiaji yaani wanaume, lakini mkakati walionao ni kukabiliana na wauzaji katika kuziondoa kwenye soko kwa kuwa madhara yake ni makubwa kwa binadamu.
Huwa zinaongeza pressure. Sasa fikiria una pressure alafu unatumia hii dawa, pressure ikipanda inaweza ikafanya zile mishipa midogo midogo ya damu ikachanika, ikapelekea damu kuvia na ukaweza kupata stroke vile vile. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwamba wanaume wenzangu wasiwaze sana hii dawa, kwa sababu hata tulivyokamata juzi, waona watu walikuwa wanaulizia ziko wapi hizo, ziko wapi? Kwa hiyo ni dawa ambazo lazima utolewe kwa cheti cha daktari, sio ya kukimbilia tu kutumia au kuambiana tu tumia hii mambo yatakuwa sawa, yanaweza kupelekea ukapoteza maisha.
Kama hilo halitoshi, TMDA kanda ya Magharibi imewaonya wamiliki wa maduka ya dawa wanaogeuza maduka yao kuwa eneo la kutolea huduma za matibabu kinyume cha sheria.
Kwa hiyo katika huduma wanatakiwa wawepo watu ambao wana sifa stahiki, na maduka yote ambayo hayana wataalamu tutayafunga, tutayafunga kabisa, na tunafanya mawasiliano pia na Baraza la Famasi kuhakikisha hii tabia inakoma.
Hata hivyo, kwa mujibu wa TMDA kanda ya Magharibi, msako mkali bado unaendelea kwenye mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora ambao utaambatana na utoaji wa elimu kuhusu dawa na vifaa tiba. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.